Wazazi wenzangu na walezi, leo ni siku muhimu sana kwa Mikangaula. Ndio. Tumekuja kuungana nanyi katika kuhakikisha kwamba mazingira haya tunayabadilisha. Jumuiya ya wazazi shughuli zake muhimu ni elimu, malezi na mazingira. Na mazingira yenyewe ndiyo haya. Leo nimepanda mti huu baada ya kufanya kazi kubwa ya kusafisha mazingira haya. Niwaombe sana wananchi wote tuyalee mazingira haya, kwa maana ya mti huu na mti mwingine. Mti huu namkabidhi afisa tarafa aweze kuulea na kuhakikisha unakuwa pamoja na miti mingine. Miti ni uhai. Wakati sisi tunapumua mchana, hii miti usiku inapumua kupitia hewa yetu, na sisi tunavuta hewa ya miti. Kwa hiyo ni mazingira muhimu kutunzwa ili yaendelee kututunza na sisi.
Tumekuja kufanya usafi kwenye kituo hiki cha afya Mikangaula kuadhimisha miaka 46 ya Chama cha Mapinduzi. Sisi kama jumuiya ya wazazi tumeona ni vizuri kuja kuwaunga mkono na Mikangaula pamoja na Wananyumbu, kwa sababu katika idara zetu iko ambayo inahusiana na mazingira. Kwa hiyo tukasema tuje kutengeneza mazingira yawe mazuri, kwa sababu hapa ujenzi unaendelea na kutokana na mazingira yenyewe jinsi yalivyo, tumeona ni bora kuwaunga mkono wenzetu kufanya usafi, lakini pia kuhamasisha jamii mzima ya Mangaka pamoja na Mikangaula kuendelea kutunza miundombinu ambayo serikali imewekeza pesa nyingi sana. Hiki ni kituo cha afya ambacho kimejengwa kwa pesa za serikali, na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imetoa fedha nyingi. Kwa hiyo tumekuja kuhamasisha kufanya usafi, lakini pia kuunga mkono juhudi za serikali za kutengeneza miundombinu bora ya sekta ya afya.
Miaka 46 ya chama chetu cha Mapinduzi, nazungumzia kwamba imekaa tu vizuri tena kwa kasi kubwa sana, kwa sababu kama tunavyoona vituo vya afya vinazidi kuendelea kujengwa, shule, hospitali mbalimbali, na kama hivi leo tupo hapa Mikangaula kwa ajili ya kufanya usafi kwenye hiki kituo cha afya na kupanda miti kama ilivyokuwa desturi yetu, kwa sababu tuna mambo sisi matatu katika jumuiya ya wazazi: elimu, malezi na mazingira. Kwa hiyo neno la mazingira ndio lipo hapa, tumekuja kulishughulikia leo.